Ya picha yetu ya leo inaanzia town tunapoweza kuona madada wawili. Mmoja alikuwa akiitwa Janet, alikuwa akichezea laptop yake na muda huu akaweza kuingia mdogo wake ambaye alikuwa akiitwa Natasha, ambaye Natasha alikuwa amekuja na taarifa za kufurahisha za kuweza kuvishwa pete na mchumba wake anaitwa Desmond ambao walikuwa wakifanya kazi pamoja. Natasha alikuwa na furaha sana, lakini dada mtu Janet hakuweza kufurahishwa na ile swala, akaweza kumpanga mdogo wake kwamba amekubali vipi kuweza kuvishwa pete na Desmond wanaofanya kazi wote wakati sheria za kazi wanaofanya haziruhusu kuwa na mahusiano. Lakini Natasha hakuweza kumuelewa dada yake, akamwambia wewe usiwaze, hakuna yeyote atakayeelewa na mahusiano yetu yataenda vizuri kwa sababu wamesha plani kutaka kuoana. Lakini dada mtu Janet akaweza kumwambia kwamba ikifahamika kwamba mna mahusiano katika kazi mnaofanya ni lazima wote mtafukuzwa kazi, kwa hiyo ni lazima ujichunge sana na uchunge kazi yako. Lakini mdogo mtu hakuweza kumsikiliza dada yake. So dada mtu aliweza kutoka na kwenda mpaka kazini anapofanya kazi mdogo wake Natasha na kumwelekeza bosi kwamba bwana, kuna tatizo limeweza kutokea kwa mdogo wangu ambaye anaitwa Natasha, kuna issue ambayo imejitokeza, kuna mtu amemtongoza hapa kazini na anamtaka, na mimi pia nashangaa au nahofia kwamba anaweza akafeli naye kwenye mapenzi. Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kumhamisha mdogo wangu Natasha aende kwenye tawi lingine la sehemu nyingine. Akaambia huyu mtu ni nani, lakini hakutaka kumtaja, akasema kwamba mimi sitaki mtu afukuzwe kazi kwa ajili yangu, naomba tu ufanye hivyo. So bosi akaweza kumuelewa na hilo swala likaweza kupita. Bosi akamwambia kwamba ataweza kulifanyia kazi. Tukitoka hapo tunaenda sasa kumuona Desmond akiwa na Natasha. Sasa Desmond kuna taarifa akawa amezipata, akamuuliza nimesikia kuna kitu umefanya, umefanyaje? Natasha akamwambia bwana, mimi nimeamua kuacha kazi ili tusije tukapata matatizo. Desmond akaweza kushangaa sana, umeacha hadi kazi? Akamwambia ndio, wewe usiwaze, kwa sababu tukijulikana kwamba tuna mahusiano tutafukuzwa wote. So mimi nikaona bora mimi niache kazi ili wewe uendelee, wewe ubaki kuwa salama, lakini penzi letu aliweze kuendelea. Jamaa akashangaa sana, lakini mshikaji wao anaitwa Kelvin akamwambia sikia Desmond, Natasha mimi naona kafanya kitu kizuri kwa sababu ingejulikana mngeweza kufukuzwa wote, lakini hiyo kidogo ni nzuri. So hilo likaweza kupita. Sasa kwa dada mtu au Janet aliweza kupewa taarifa na mdogo wake kwamba bwana, mimi nimeacha kazi, lakini dada mtu hakuamini. Ila sasa siku iliyofuata akawa anashangaa, mbona muda wa kazi umefika alafu Tasha hatoki kwenda kazini. Dada mtu hakuwa anapenda mambo ya mchezo mchezo, akawa anashangaa huyu dogo anafanyaje? So ikabidi ainuke ili kuweza kwenda kumfuata na kumuuliza kwamba vipi, mbona hutoki? Kwa sababu mida hiyo ilikuwa muda wa kazi umeshafika. Kufika akamkuta mdogo wake anaangalia tu makatuni, akamuuliza wewe vipi, mbona kama umekaa kizembe, ina maana huendi kazini au vipi? Kazini, kazi gani? Natasha ndo akaanza kumpanga, mimi nimeshakwambia kwamba bwana, mimi nimeshaacha kazi. Ah, wewe dada mtu akaa hajaelewa, umeacha kazi kivipi? Yaani sijakuelewa hivi, unaweza kuacha kazi kwa ajili ya mwanaume kweli, kwa ajili ya mapenzi? Lakini Natasha akawa anamwambia bwana, hiyo ni sawa, kwa sababu tungejulikana tungeweza kufukuzwa wote. Dada mtu akapanda juu, hivyo una akili kweli timamu wewe? Unaachaje kazi, kazi ambayo unalipwa vizuri? Utapata wapi kazi ambayo unalipwa vizuri zaidi ya hiyo kazi? Hizo ni akili mbovu. Na kama huyo jamaa anakupenda kweli, kwa nini yeye asingeacha kazi ukaacha wewe? Yeye ndo angetakiwa aache kazi kama anakupenda wewe uendelee na kazini. Sasa umeshabaki bado kuna bili nyingi ambazo unatakiwa ulipe, kuna hela ambazo unatakiwa tutume kwa mama tushirikiane, alafu wewe umeacha kazi eti kwa ajili ya mapenzi. Hivyo una akili timamu, na kwa nini hukunishirikisha? Natasha akamwambia hata ningekushirikisha au ungekataa. So tukitoka Janet hakuweza kufurahishwa na hilo swala, so akaweza kumuita Desmond bwashe wake ili aje kumchukulia maelezo. Akamwambia sasa, hebu sikiliza, mbona kama mdogo wangu ameacha kazi alafu bado wewe upo kazini hivi, kwa nini wewe ukuacha kazi? Jamaa sasa kwenye kujitetea tetea ikawa tu anajingatangata na akakosa majibu ya kuweza kumjibu. So dada mtu akawa amekuja juu kwamba sikia, hii kitu ulichokifanya mimi sijapenda hichi kitu kabisa. Hata kama ni masuala ya mahusiano, so yaende hivi. Wewe ndo mwanaume ulitakiwa wewe uache kazi, umwache dogo aendelee kufanya kazi. So ikawa imeenda hivyo na so Janet akaweza kupata posti za kazi. Alipambana akamtafutia mdogo wake kazi, akamfuata, akamuita njoo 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 dogo nikuonyeshe issue fulani, akamuonyesha umeona hapa hivi kuna nafasi za kazi zimeweza kutoka, naomba hapo utafute ili usikae doo uende ukafanye kazi. So Natasha akaweza kusoma akacheki, akamwambia lakini sasa mbona hapa naona kazi zote ziko mbali na mji, ziko mbali na hii sehemu ambayo tunayokaa, mbona yani ziko mbali vijijini vijijini, nje ya mji, ni mbali sana, mimi naona kama sitaweza kwenda kufanya. Sitaweza kwenda kufanya, ni mbali sana, mimi siwezi kwenda kufanya hizi kazi sister, utanisamee. Sister mtu akashangaa, hey, kwa nini huwezi kwenda kufanya kazi naona kazi? Akamwambia bwana, mimi siwezi kwenda kufanya kazi mbali. Dada mtu akaanza kupanda, kwa nini usiwezi kwenda kufanya hivyo, unajielewa kweli? Afu ngoja nikwambie kitu, hata mahusiano ya mbali unajua yanakuwa ni mazuri sana. Kwa hiyo kama vipi, jaribu. Natasha akashangaa, hey, mahusiano ya mbali? Akamwambia jaribu. Ni jaribu nini? Siwezi kujaribu mimi kitu kama hichi. Yaani mimi bwana wangu yuko hapa town, alafu mimi nikafanya kazi kijijini, eti tu tuna date pale, mimi hichi kitu asiwezi kufanya. So dada mtu Akawa sasa anamshangaa mdogo wake kwamba huyu mtoto ni chizi au ni vipi? Akamind akamwangalia akaona fresh, so case poa, nige tambo langu. Dada mtu akatembea. So Natasha akaenda kumtembelea bwana mshikaji wake, akawa amekaa anapiga story. Natasha anamuelezea mshikaji wake masuala kwamba sister anakuwa anazingua mara nyingi. Jamaa akamwambia okay, achana na hizo masuala, lakini sikia, mimi naomba tuongelee vitu vya maana kama je, tukishaoana tutakaa kwenye nyumba gani, nini, tuchague maisha ambayo tutakayoishi, hiyo na nyumba hiyo na vyumba vingapi. Lakini muda huo Natasha yeye alikuwa anaperuzi mtandaoni kuweza kuangalia harusi za wenzie ambao wameshaoa wameshafanya maharusi makubwa. So jamaa akawa anamwambia wewe tufanye hivi, mara Natasha akaanza kupiga makelele, angalia angalia hii kapo, cheki wanavyocheza, yaani wanacheza vizuri hao kwenye harusi yao walivunja sana, yani hii mimi nimeipenda sana, yani unajua nini, na sisi yani harusi yetu tunatakiwa iwe bonge moja la harusi, tulikuwa tufanye bonge moja la harusi. Sasa jamaa akawa anamshangaa hivi, yule vipi, mimi mbona naomba vitu vya maana, alafu yeye anaona kama vitu wanavyoongea sivielewi. Akamwangalia akamwambia, hebu sikiliza kwanza, achana na hivyo vitu. Umenisikia mimi nilivyokuambia? Haya ndio nimekusikia, nimekusikia. Sasa sikia sasa, mimi kwenye harusi yetu nataka iwe bonge moja la harusi, yani tusifanye harusi ikawa ya kitoto, alafu mimi nitapambania kila kitu, nitahakikisha kwamba liwe ni bonge moja la harusi, yani kwamba ni kila mtu awe anaijua, yani si unajua hiyo harusi kubwa, wewe unaonaje? Jamaa kama akamwambia, hebu sikiliza, mimi nikwambie kitu. Nakwambia vitu vya maana sana ambavyo tunatakiwa tujue tutaishi vipi na tutafanyaje baada ya kuoana, lakini naona wewe umekaa yani ni kwamba yani unazingua. Wewe Natasha kaanza kupanic. Sipendi mimi hivyo unavyoniambia, sitaki kabisa hayo maswala, unanimind, utaki tuongelee harusi, kwa nini tusiongelee harusi? Jamaa akamwambia sasa wewe utafikiriaje yani kitu tu kimoja, yani mimi nakwambia vitu vya maana, wewe umekaa unafikiria tu jambo moja ambalo hilo jambo litapita tu kabisa. Mimi yani unakuwa kama una utoto utoto. Kuambiwa na utoto akamind, hivi ndo naambia nina utoto? Una akili? Hamna, mimi nakwambia tu ili uweze kuelewa. Akamwambia sikia, ishia hapo hapo, sitaki madharau, afu nakuona wewe umeshaanza kunipanda kichwani, sasa mimi naondoka. Jamaa akamwambia sasa nini, huu ni utoto, sio tukae tuongee. Hapana. Natasha akachukua vitu vyake akang'oa. Baadaye jamaa akampigia simu sasa ili kuweza kujua imekuwaje nini, lakini simu hazikuweza kupokelewa. So jamaa alipiga simu nyingi sana ili aweze hata kujua vipi alivyoondoka, amefika salama au imekuwaje, lakini Natasha akawa tayari ameshakunja ngita na amemchukia kinoma jamaa watu. So mshikaji akasearch akaona mwisho wa siku ngoja tu akausha, na huku Natasha akawa sana mawazo, yani kile kitendo kilikuwa kimemkera sana, hata dada mtu kwenda kumcheki hivi akawa anamkuta mdogo wake muda mwingi kwenye depression, akawa anamuuliza vipi, umekuja kuwa na nini? Hakuwa anasema, akawa anasema tu yuko sawa, mimi niko sawa. Sasa mtu akamwambia sikia, mimi ni dada yako, unaweza ukashare na mimi tukajua tunafanyaje, lakini alikataa, bwana, sitaki kufuatilia. So dada mtu akaona okay, so kesi kama unaona ni sawa fine. So maisha akawa ameendelea hivyo, yani beef likazidi kuwa kubwa. Sasa siku moja mshikaji Kevi akawa amemchukua Desmond nini, wakawa wamepanga mchongo na mwanadada mwingine ambao wanafanya naye kazi, wakawa wamekuja na Natasha ili wawakutanishe waweze kuombana msamaha na ili swala liishe. Lakini walivyoonana kiliwaka sana. Natasha kwanza akaanza kuamsha, hivi ndio mmekuja kunileta hapa ili nije kufanya? Akamwambia tulia wewe, kaa tuongee, yote yataisha. Desmond mwenyewe akaamsha, oya, hivi ni vitu mmekuja kufanya vitu gani? Yaani mnanileta mimi nije kuongea na huyu mwanamke, mimi nakuja kuongea na yeye. Akaambia hapana, tulieni nyinyi muongee, mshafanya vitu vingi. Akamwambia hapana, mimi siwezi kuongea naye kitu chochote, yani maana yake ni foolish. Natasha naye akaamka, ni wewe ni kichaa kabisa yani, na mimi siwezi kabisa kukaa na wewe nikaongea naye, maana mwenyewe hujielewi kabisa. Natasha akasepa. So majamaa alikuwa amepanga mchongo uende vizuri, lakini mchongo ukafeli, uhusiano ukazidi kuwa ni vita. So baada ya muda Natasha akaweza kupata ujauzito sasa, yani wa huyo huyo tena jamaa Desmond ambao wameshagombana. So katika kukaa hivi hali nzuri haelewi na ajui atamfuata vipi ili aweze akamuelezea, kwa sababu tayari wameshalikoroga. So akakaa na dada mtu kudiscuss, dada mtu akamwambia sikia, wewe usiwaze, hata hivyo huyu jamaa wewe ulikuwa unampenda, ni maswala tu amekuja kutokea ndio ikawa hivyo. Kwa hiyo cha kufanya wewe piga moyo konde, alafu mfuate, nenda akamwambie kwamba ujauzito wake, kwa sababu pia hautaweza kumhudumia mwenyewe huyo mtoto hata ukisema unakomaa naye, kwa sababu hata hivyo sasa hivi huna hata kazi, upo tu nyumbani, kwa hiyo hutaweza hata kufanya kitu chochote na huyo mtoto. Kwa hiyo tenga muda, kama vipi mfate, kama vipi muongee, aishe, aweze kukubali ujauzito wake na muweze pia hata kurudiana, kwa sababu hata hivyo ukifikiria pia nyinyi ni watu ambao mnapendana na pia mmeshafanya vingi kwa ajili ya hayo mahusiano. Kwa hiyo jifikirie, ukimaliza fanya hivyo. So Natasha kweli akafikiria, kesho yake akamwibukia jamaa, akaenda akagonga, kufika akazama ndani, kuzama ndani jamaa akaanza kuliamsha, umekuja kufuata nini nini sasa, si uniache mwenyewe tushazinguana. Akamwambia sawa, lakini nini, mimi nina ujauzito wako. Jamaa akaanza kucheka, umekosa pa kwenda wewe mshamba, una lolote. Akawa anamwambia Natasha, kwa hiyo unacheka, unaona kama mimi nakuzingua? Jamaa anacheka, hamna, huwezi kuwa na ujauzito wangu afu ushalala na wanaume wengine. Natasha akamwambia mimi sikulaumu, hamna mwanaume ambaye nimelala naye zaidi yako wewe, wewe ujauzito ni wa kwako na mtakuwa ushughulikie. Jamaa akamwambia hapana, mimi siwezi kuamini hapo kitu chochote, najua wewe kabisa unanitrick, umekosa pa kwenda, umeona uje kuniomba msamaha na kipindi ambacho mimi nimeshakukataa. So Natasha akajaribu kumuelekeza kumuelekeza, lakini jamaa akakataa. Mwisho wa siku akamwambia sasa, sikiza, tusiongee sana, wewe toka zako, nenda zako, amsha, sikia mlango hapa nakufungulia, wewe pita, nenda. So Natasha akiwa mchovu sana akaona so kesi, akatembea Tembea akaja kwa sister yake. Sister mtu naye akamuona mdogo mtu mbona akarudi amechoka, sura nini imemshuka imemparama, akamvuta njoo kwanza, kwanza kaa chini, mbona umechoka dogo, shida nini? So akaanza kumuelekeza bwana, jamaa akakataa. Kafanyaje? Akakataa bwana, ujauzito nini, hataki kitu chochote na mimi nimemfuata. Huyu jamaa pia ananijua kweli huyu jamaa hivi. Hivi anataka mimi nimuonyeshe ukichaa, ngoja subiri nimfuate sasa hivi. Natasha kana mwanzo unaenda wapi sasa sister, subiri nakuja sasa hivi, ngoja wewe umemshindwa, ngoja nikuonyeshe show. So dada mtu akatoka yani na zote yani gea kama zote. Mshikaji zake yuko kazini ana discuss na mwanae hilo swala, dada mtu akaingia hapo hapo job, wewe mwamba, wewe mwamba, vipi kitu gani umefanya? Yani wewe umpe ujauzito dogo alafu uje uanze kukataa, uanze kujishauri, akamwambia sikiliza bwana, huwezi kuja ofisini tu afu kuja kuanza kuniambia masuala ya nyumbani. Ninao masuala kuna sehemu ya kuyaongelea. Masuala sehemu ya kuongelea, sehemu ya kuongelea kitu gani? Mimi nakuchana kokote, yani kokote nikikufuata mimi nakuchamba. Huwezi mimi ukanichezea uje uchokone chokonoe familia yangu afu uniletee mambo ya ajabu ajabu. Yani wewe kitu nitakachokufanya hutakaa uamini. Na hapa ninachokwambia, yani wewe mara bosi akatokea, bosi kuja, watoto akasimama, bosi shikamoo, bosi shikamoo, marhaba marhaba, vipi vipi? Kwani kuna tatizo hapo, kuna issue yote imetokea? Dada akakipaka, ndio bwana bosi, kuna tatizo hapa. Unapomuona huyu jamaa, unamuona amempa ujauzito mdogo wangu, alafu kamkataa na alimwahidi kwamba atamuoa, sasa hivi kamtelekeza, hataki ujauzito, hataki nini. Akamwambia wewe Desmond, naomba ufuatilie hilo swala, ulifanyie kazi haraka na lisije likatokea tena, la sivyo utafukuzwa kazi. Yaani fanya juu chini hilo swala likae mkaa. So dada mtu akamwambia sana, nashukuru sana bosi. Baadaye akamwambia oya, hilo swala hakikisha unalifanyia kazi. So Desmond ikabidi atoke aje kumfuata Natasha huko, akaja akagonga, wakakutana, akaja akaingia, akakaribishwa tu fresh poa, ingia jamaa akaingia akiwa amechoka kinoma, uso umeshampalama kinyama. Akaja hapa nini, akatake seat, wakakaa sasa waanze kuliongea akiwa mtu mwenyewe anamwaza, lakini akapiga moyo konde, so akamchana poa. Sasa sikia mimi niende kabisa kwenye point. Mimi ni kwamba nimekubali kwamba huo ujauzito ni wa kwangu nini na nitaushughulikia katika hali yoyote ile itakayokuwa tu fresh. Akaulizwa hali yoyote hali gani, kwamba labda utukubali kwenda kupima nijue kama mtoto ni wa kwangu au vipi. Akaambiwa unasemaje wewe? Ili nijue kwa sababu mimi siwezi kuwa na uhakika. Sikia, toka nje, ondoka, ondoka zako, ondoka, sepa. Yaani wewe unichezee chezee afu uje kuniambia tuende tukapime nini? Ondoka, sepa. Jamaa akaona okay okay, so swala fresh. Poa, ngoja mimi nitoke. Sasa kipindi akiwa anataka kutoka kuna ile jamaa likawa linaingia. So mshikaji hivi akiwa anapita hivi, hakuwa anamjua huyu mshikaji. Kukutana hivi akamtupia macho akaona kumbe huyu huwa ananizingua zingua, kumbe alikuwa na huyu mshikaji yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, ndio kwenye kichwa chake alichotengeneza. Akaondoka akawa ameshajua kumbe huyu dem ni msaliti. So mshikaji aliyokuja akakutana na mdada alikuwa amemletea kadi za harusi, kwa sababu dada alishasimamia kila kitu, alishatengeneza mpaka kadi za harusi ni kali, akawa ameletewa. So akazicheki, lakini akamwambia sasa, sikia, umetengeneza kadi nzuri, lakini sidhani kama kuna harusi tena, yani harusi yenyewe sidhani kama ipo. Jamaa tu akawa anasifia yeye harusi itakuwa nzuri nini, najua ndio. Akamwambia ingekuwa nzuri, lakini sidhani kama hata kutakuwa na harusi, kwa sababu wenyewe tumeshakorogana tayari, yani mpaka sasa hivi hizi kadi kwa hiyo hazitatumika wala nini. Jamaa akaanza kushangaa, wewe unasemaje? Mbona kama sikuelewi? Ndio hivyo ninavyokuambia yani. Baada ya hapo jamaa uvumilivu kamshinda, akarudi akaja, wewe Natasha, sikia sasa mimi nije nikuchane. Usinifanye kama mimi ni kichaa. Kwa hiyo ina maana kunizingua zingua kote ni kwa ajili ya huyu jamaa huyu hapa hivi. Kumbe ndio ulikuwa una date naye, kwa hiyo ukaona na mimi mshamba na nimeshakupa kila kitu, nimeshakupisha mpaka na pete. Nirudishie pete yangu, sio ukaleta habari za uvivu. Akamwambia acha ukichaa, huyu bwana ni mchapishaji wa hizi kadi za harusi. Harusi yenyewe nayo umeshaikoroga, kila siku tu unaleta mawenge. Umeona? Mtu ameleta kadi hizi tuweze kufunga ndoa, wewe kila siku tu ni ukichaa, ni ukichaa tu, unajikuta unajua harusi, harusi ndio, chukua kadi zenyewe. Akamtupia Natasha akasepa zake akiwa amemind. Jamaa naye posti akasepa zake. So jamaa sasa akawa amebaki ameshushuka sasa, anaona hivi kwamba nini, kumbe ni kama nilikuwa najichekesha mwenyewe. So ikabidi achekicheki pale kwenye moja na mbili atafanyaje. So akili mara kama ikaanza kumrudia. So alivyorudi zake home hivi akawa amechukua zile kadi aliondoka nazo, akawa anazichekicheki nini, akaona mbona lakini kama jambo nililokuwa nalifanya au tulikuwa tunafanya tulikuwa kama tunazingua, mbona kama yani ndoa ilikuwa imesha yani karibia imeshafika sehemu nzuri, na mtu kumbe alikuwa ananipenda na hata hajawahi kunichiti. So jamaa akafikiria akaona so case, mwisho wa siku ikabidi aamue kupiga moyo konde na aweze kuchukua maamuzi kama mwanaume. Akavuta simu pale hivi nini contact, baada ya kutafuta kamasi kama zote alikuwa analia sana, ili ampigie sasa Natasha mwelekeze kama vipi waachane na alopita, anaweze kuganga yajayo, aweze kuangalia mambo mengine kama wataweza kufunga ndoa au inakuwaje, na ili isiweze kushindikana. So baada hapo ikabidi tu amcall na kumuelekeza kwamba bwana, sikia kama vipi, mimi naomba tuachane na yaliyopita, tumeshagombana sana, tumezinguana, afu ukizingatia wewe umeshaweza kuacha kazi kwa ajili yangu, na pia tulikuwa tunakubaliana, lakini ni vitu viwili vitatu tu ambavyo haviweza kuzingua, na pia nimeangalia kadi nikaziona ni nzuri, kwa nini tu tusioane? Ila Natasha anakataa, hapo hakuna ndoa yoyote, huo umeshazingua, cha kufanya wewe njoo kesho.
Chukua pete zako, kila mtu apite na njia zake. Jamaa akabembeleza sana, lakini haikawa kama inashindikana kwa sababu mdada tayari alikuwa amesha akunja fulani ngita hivi, akakata na simu. Kwa hiyo kesho yake pale chap sana, jamaa asubuhi akaamkia pale na maua nini, kwenda akakutana na dada mtu Janet, akamsalimia, "Vipi, poa, nadhani mkuja kumuona dogo, si ndio? Hapana, mimi pia nataka aniongee na wewe pia vitu viwili vitatu tuweze kuvirekebisha. Ah, vitu gani? Unaweza kubonga sawa." Akaanza kumuomba pale misamaha, okay, I'm sorry kwa yote yaliyotokea nini, si unajua si ni binadamu huwa tunakosea, lakini ndio hivyo mapenzi, hamna kitu kitamu kama mapenzi. Kwa hiyo nimekuja mimi kujirudi, nimrudie dogo. Akaambiwa sawa, mimi sina kweli kwa sababu kugombana na mimi nini, uligombana tu na yeye, na kama mmeshaongea mmeshamaliza, wewe angalia tu namna ya kufanya ili ujue kwamba mnafanyaje, na pia yeye mwenyewe atakuwa anakusubiri pia, yeye atakuwa ana shida. Jamaa akaweza kushangaa, ni kweli. So akaweza kumfuata pale ndani nini, kweli wakaweza kuonana na msamaha ulikuwa umeshapita, yeye Natasha hakuwa tena na kinyongo, alikuwa ameshamkubali jamaa. So mapenzi yao akaweza kurudi kama mwanzo, na ndoa ikaweza kupangwa tena kufungwa na mambo yakawa mng'ao. Jamaa aliweza kujirudi na mambo yakakaa mkao. So hichi kitu kilikuwa kinaitwa Jealous, na kuna mambo mengi sana yaliyotokea humo ndani. Ni bonge moja la tambala ambao ni kali sana, lina hisia za mapenzi. Ukiwa na DJ wako Othman Ochu, welcome again and bye bye.